Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumevizungumza tokea siku ya jana ni kuhusiana na hii situation nzima ya Anko T. Nadhani tutakuwa tunafahamu kwamba Anko T bwana amekuwa akimake headline huko mitandaoni kutokana na kwamba amekuwa akiwashawishi na kuwashauri watoto wa kike wawaombe wapenzi wao sampampa. Sasa hii sampampa unaweza kujiuliza kwamba ni nini? Hapa nazungumzia fedha, yani hela, money. Ndo kitu ambacho Anko T anachokisema kwamba watoto wa kike wawaombe wa boyfriend zao sampampa, yani wawaombe maboyfriend zao pesa, hela, mane, njoruku, ngawira na vitu vingine kama hivyo. So nadhani utakuwa unaelewa. Sasa kutokana na hiyo issue, watu wengi sana wakajitokeza na kuwasii wanawake kwamba wawe makini sana na maneno ambayo Anko T anayoyazungumza. Kama yeye anawashauri watoto wa kike wawaombe wa maboyfriend zao pesa, wanatakiwa pia hao wanawake ambao wanashauriwa hayo mambo na Anko T wajue kwamba Anko T mwenyewe pia ni mwanaume, lakini amekimbia hayo majukumu ya kutoa sapampa kwa wanawake, na sasa hivi tunamuona kwamba yuko namna gani vipi. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Nataka hapa usikilize kwanza jinsi ambavyo Anko T alivyotoa ilani kwa watoto wa kike wawaombe wanaume wazao pesa, na kama hawana pesa wawatupe.
Omba sasa. Wewe mtoto omba sasa. Sitaki mdomo mtoto omba pepo. Wewe omba kaikesha. Not nata wewe. Kumbe mwenyewe ikaka. Kila siku mimi nawaambia jamani, hebu epukeni mwanaume ambaye hana hela, ndio wanaoua, ndio wanaopiga watu visu, ndio wanaokuwa na wivu wa kishenzi, ndio wao mara akakumwagia maji ya moto, yani lazima ufanye zohari. Kwa nini ufanye zohari jamani? Mwanaume sio kuwa na hela lazima kufanyie zohari. Mwanaume akiwa na hela hawezi kufanyia zohari, kwa sababu hizo bili zake tu hata simu kukupigia anaogopa. Unajua huyu sasa hivi nimetoka kuichichiza 3800 dola. Nimpigie tena hapa aje kuniambia nyonyo limepinda haitaki 5000. Kwa hiyo hata simu zinapungua. Wale wapi? Uko wapi? Eh? Kwa nini unafanya hiki? Hawatoagi hela. Eh? Eh? Ukimpa bili eh ah ah.
Yeah, so huo ndio ulikuwa ushauri wa Anko T kwa watoto wa kike, lakini pia sasa vijana mbalimbali wakajitokeza na wakamjibu.
Kumbuke anayewahamasisha muombe sampampa, yeye mwenyewe alikuwa ni mtu wa sampampa vikamshinda. Kumbukeni. Anapita sehemu sampampa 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 sampampa. Mkumbukege hilo.
Wanawake, endeleeni kuponzwa na Anko T. Mwenzenu kama angekuwa anajua umuhimu wa kutoa sasampa, asingekimbia majukumu. Sasa wewe unajifanya kumpata Anko T na kumdharau bwana wako na mwana Anko T wa maana. Sasa endelea. Anko T atawaponza. Mahusiano mtayakosa, ndio mtazisikia kwenye Radio Tanzania. Shauri zenu.
Lakini pia vile vile hata watoto wa kike wenyewe nao pia walikuja kumjibu Anko T kuhusiana na kile ambacho alichokuwa amewashauri.
Kaka Anko T, tukiwaomba sasa wanatunyima, wanasema hivi, kama ni rahisi, mbona wewe umekimbia majukumu ya kutoa sasampa? Wanasema ukitaka na wenyewe waanze kutupa, wewe urudi uanze na wewe kutoa sasampa, usikie uchungu wake. Mimi ameniambia tu hivyo niseme, mjumbe hauawi. Afu nyinyi mtaniponza nyinyi.
Watu wengi sana.
Yeah, so baada ya mambo kufikia huko na baadhi ya vijana kama vile Mr. Mwanya kumsema Anko T kwamba yeye mwenyewe pia amekimbia majukumu atoi hizo na hiyo majukumu ya kutoa sasampa yeye mwenyewe alikuwa hayawezi, akaamua ahamie upande mwingine. Kwa hiyo watoto wa kike wawe makini na vitu ambavyo Anko T anawashauri. Sasa Anko T amekuja kuwajibu bwana. Kupitia ukurasa wake wa TikTok aliruka live na alitangaza kabisa kwamba ataruka live kwa ajili ya kujibu hizi issue ambazo zinazoendelea mitandaoni, kwamba yeye mwenyewe Anko T anawashauri vipi watoto wa kike hayo mambo wawaombe wa boyfriend zao pesa, wakati yeye mwenyewe pia majukumu ya kuwa boyfriend atoe pesa kwa mpenzi ameyakimbia.
Eh, hello. Mamtu. Mimi ndo namaliza kazi sasa hivi mamtu.
Sasa hapa Anko T ndo alikuwa anajibu sasa baada ya kuruka live TikTok.
Eh, hello. Mamtu. Mimi ndo namaliza kazi sasa hivi mamtu. Wewe songa ugali nakuja na mboga. Yaani chapu kama upepo. Eh, ba mtu. Ili hapo utoke kwa wenzako ujiseme na mimi nina ba mtu. Una ba mtu na ba mbobo. Ah. Wewe mwambie ba mbobo. Ba mtu. Mimi ba mtu.
Mtu anakuja pale toka kwa rangi hapo. Ndio sasa ile yako ndio kumbe. Hayo ni maisha jamani ya zamani, yeye ni boneni haya. Hatuongei ni wewe kuwa tunaumiza watu, lakini inabidi hebu tutoke huko jamani. Eh? Tutoke au maisha ni maisha tena ya zamani. Unajihisi huwezi kumhudumia, huwezi kumpigania, huwezi kumweka kwenye engo akawa kama mwanamke. Hakuna haja ya kuoa. Tembea tembea, bado zunguka, jitafute vizuri ili hawa watoto mnaowazaa wasipate shida. Kupa. Eh? Utatafuta wanawake watazaa kwa uchungu, wanaume tutaisaka kwa shida. Na ndio maana sasa mimi nakwambia sijakimbia majukumu, kwa sababu hapa tunapoongea siongelei Tanzania. Niko katikati huko ya Vietnam, nimeingia ndani ndani huko, nimekuja kuisaka mchezo, nimekuja kusaka baruta, nimekuja kusaka sasampa, nimekuja kusaka gash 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 boia. Upo? Oh. Sijui umenielewa msemi. Sasa nimekimbia jukumu gani? Mwanangu anasoma shule nzuri, nalala pazuri mimi, naendesha usafiri mzuri, sikae kwenye kichwa kidude kama ulivyokaa imekufunika hivi kama unachoma mahindi. Eh? Nakula ninachojisikia, nasafiri na safiri with the business class. Baby boy, hello, mimi sijakimbia jukumu, wewe umekimbia ya kwako. Alafu hutaki kukubali kuwa umekimbia majukumu kwa sababu sasa hauna wewe alafu hauna wa kumpa. Ndio maana unachanganyikiwa. Kuna kutokuwa nayo kupa. Eh? Utatafuta wanawake watazaa kwa uchungu, wafu aomba. Communicate zangu hapa napiga zangu story, sinaga nalilia na mtu. Naamini kuna watu wanahisi sio kote. Mimi sichambanagi na watu. Mimi nafanyaga vitu vyangu mwenyewe tu vinaenda hivyo mwenyewe, sina muda wa kuchambana na mtu. Mimi mfanya biashara na mambo yangu, yani na vitu vyangu vingi, siwezi kusema nitakuja hapa nachambana na mtu, no, haitawahi kuja kutokea. Mimi nikija hapa tunapeana fact, tutafuteni hela. Hakuna kitu kizuri kama kijana kuwa tajiri mdogo, ukiwa mdogo afu tishwi tishwi na kenge bro kama hao, yani kuna vitu vyako unajifanyia. Mimi sasa hivi uje kuniambia sijui nani anakuongelea, nani anakuongelea wewe. Na fly business class bitch. Maybe toka umezaliwa baba yako hata hajawahi kuipanda hata kutoka Morogoro kwenda Arusha hujawahi. Yaani kuna difference kubwa sana ya mimi na wewe. Kwa hiyo sina hata cha kukuelezea. Unachotakiwa wewe ufocus, usikatae hilo jukumu. Mimi nimekuja kwambia sikukimbia jukumu la mtu, siwezi kukimbia na niko lele fucking lele lele. Tunatakiwa tutafute hela, na baada ya kutafuta hela wadada, mimi kwanza turudi kwenye mada ya wadada. Mbona naongelea umati na wakati mimi pambe zangu wadada? Mimi nadili sana na wanawake, na kama mmechunguza, mimi sina mwanamke yote anaonizunguka mwenda azimu, na nikigundua tu wewe ni mwenda azimu ninakuacha. Yaani nikiona tu nakupa mipango afu wewe huwezi kufa hivyo. Mimi rafiki zangu wote wanajua, na mimi hadi nawaambieni jamani, ombeni hela, kwa sababu mimi nimekaa na watu wanaopewa millions of money na wanaume zao. Umeelewa? Yaani wanapewa hela hadi unashangaa huyu anapewa hela ya kwenda kujenga nyumba, lakini ni nani? Na hiyo yote ni vile wewe unajiweka. Sasa nyinyi sasa hivi mnajitoa, mnajisahaulisha kwenye wewe kwa yaani mnasahau kwa nyinyi wanawake, msijisahau kwa nyinyi wanawake. Iende irudi, wewe unatakiwa upewe.
Yeah, so it is what it is. Ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza kuhusiana na mambo ambayo Anko T ameyasema? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.